Mhashamu Baba Askofu Ludoviki Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, wapendwa familia ya Mungu, tumsikilize Roho Mtakatifu kila wakati. Tunaadhimisha ibada hii ya misa takatifu kusherehekea miaka 25 tangu chuo hiki cha malezi cha mapadri wa Shirika la Kazi ya Roho Mtakatifu kuanzishwa. Sherehe hii inaitwa Jubilei ya Fedha. Chuo au shirika au familia au jumuiya yoyote ile inaposherehekea jubilei, kwao na kwa wanaoshirikiana nao ni tukio la furaha na shangwe kubwa. Jubilei ni neno lililotoholewa kutokana na lugha ya Kiebrania Yobel, lenye maana ya upembe wa dume uliotumika kutangaza tukio la furaha na la kihistoria. Jubilei ni tukio la baraka na lenye kuleta baraka. Kwa lugha ya Kiswahili tunaita shangwera, yaani shangwe yenye raha na furaha kubwa. Kwenye miaka ya 90, Umoja wa Mashirika ya Kitawa Tanzania waliamua kuanzisha na kujenga seminari yao ya falsafa na teolojia. Sababu zilizowafanya kuamua na kuanzisha na kujenga seminari yao ni hizi. Mosi ni kutokana na ongezeko la miito ya kitawa sehemu nyingi Tanzania, na hivyo seminari za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kushindwa kuwapokea waseminari watawa kwenye seminari zao. Pili ni ili waseminari wa mashirika ya kitawa wapate malezi ya kitawa kuendana na roho na karama za waanzilishi wa mashirika yao. Kabla ya uamuzi huu, mashirika ya kitawa Tanzania yalikuwa yanapeleka waseminari wao kusoma masomo ya falsafa na teolojia katika seminari za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Sehemu iliyochaguliwa kuanzishwa na kujengwa seminari hiyo ya watawa ni Jimbo Katoliki la Morogoro kwa sababu ya urahisi wa kufikika kutoka maeneo yote ya Tanzania na ni karibu na miji mikuu ya Dar es Salaam na Dodoma. Mwaka 1993 Shirika la Mapadri wa Kazi ya Roho Mtakatifu lilinunua eneo sehemu inayoitwa Nane Nane. Shirika halikuweza kujenga nyumba za malezi eneo hili kutokana na ukata au ukosefu wa fedha au umaskini. Baadaye eneo hilo lilichukuliwa na Manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kulifanya kuwa sehemu ya maonyesho ya sanaa za kilimo na kutupatia eneo lingine la ekari 6 hapa tulipo sasa ambapo panaitwa Mfuruni. Mwezi Februari 1998 shirika lilianza rasmi ujenzi wa nyumba ya kwanza ya malezi. Mwaka huo huo shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu liliwaombea wa seminari 6 Kibosho Seminari kwa ajili ya masomo ya falsafa. Watatu kutoka Tanzania walikubaliwa na watatu kutoka Kenya walikataliwa kutokana na mfumo tofauti wa elimu. Hawa watatu kutoka Kenya waliombewa Njiro ambayo ni seminari ya shirika la Roho Mtakatifu. Tulipewa sharti kuwa kama watakubaliwa ni lazima waende na padri mlezi, na hatukuwa naye. Hivyo viongozi wa shirika wakaamua kuwa waseminari hao 6 waje Morogoro kwa masomo ya falsafa na waseminari 7 kwa masomo ya teolojia. Ndivyo chuo cha malezi cha mapadri wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu kilivyoanza mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 1998 kikiwa na mlezi mmoja Padri Beatus Msafiri Urasa, kwa sasa askofu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, na nyumba ndogo ya malezi ambayo ilikuwa na madirisha bila vioo kwa sababu ya umaskini ambao mwandishi nguli wa fasihi ya Afrika kutoka Kenya Ngugi wa Thiong'o alisema hata kama umaskini ungeuzwa kwa senti 3 leo asingeununua. Vioo vya madirisha vilikuwa ni mashuka pamoja na kanga za masista wa kazi ya Roho Mtakatifu waliofika kusaidia maandalizi ya kuwapokea waseminari waliotarajiwa kufika. Hata hivyo, baada ya muda si mrefu, mashuka pamoja na kanga zote zilizowekwa kwenye madirisha zilichanwa chanwa kwa uvumi wa upepo wa nguvu uliokuwa ukienda kasi kama ule wa Pentekoste. Tofauti ya uvumi huu wa upepo wa nguvu uliokuwa ukienda kwa kasi siku ya Pentekoste na huu uliovuma kwenye chuo chetu wakati huo ni hii. Ule uvumi wa upepo wa Pentekoste kulitokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia. Upepo haukuwa na madhara wala uharibifu. Huu wa kwetu ulichanachana mashuka na kanga zote zilizowekwa kwenye madirisha kama vioo, na waseminari wote wakaumwa vifua. Ulikuwa ni upepo wa uharibifu na madhara. Baadaye fedha kidogo zilipatikana kwa ajili ya kuweka vioo kwenye madirisha. Mwaka jana chuo kilitimiza miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Hatukusherekea jubilei hii mwaka jana kwa sababu tulipenda isherekewe mwaka huu ambapo shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu linasherekea jubilei ya dhahabu. Kwa kipindi cha miaka 25, chuo cha malezi cha mapadri wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu kimepata mafanikio mengi na makubwa. Kwa lugha ya maandiko matakatifu, chuo, wanachuo na shirika kwa ujumla walipokea neema juu ya neema. Injili ya Yohani sura ya kwanza aya ya 16. Pamoja na kupokea neema juu ya neema, pia chuo kilipambana na changamoto nyingi. Kutokana na changamoto nyingi zilizokuwepo, walezi na walelewa walijifunza kuwa maisha ni kama kitunguu. Unaondoa ganda baada ya ganda, na wakati mwingine unatoa machozi, lakini kinakoleza chakula. Changamoto za wakati huo zilikuwa ni udogo wa ardhi ya kujenga eneo la chuo, ukosefu wa maji, ukosefu wa umeme, upepo mkali, vumbi, matope wakati wa mvua, uhaba wa vyumba vya kulala wa seminari, ukosefu wa nyumba za wafanyakazi, wizi kutokana na eneo la chuo kutokuwa na uzio, pamoja na hatari ya nyoka hasa kobra. Ili kuwezesha ujenzi na ufuatiliaji wa ujenzi wa chuo, mkuu wa shirika kimataifa wakati huo Padri Amedeus Macha alimteua na kumkabidhi Padri Ludoviki Minde kazi ya kusimamia chuo. Wakati huo Padri Minde, kwa sasa askofu wa jimbo Katoliki la Moshi, alikuwa ni msaidizi wa mkuu wa shirika kimataifa na mwalimu seminari kuu Segerea. Padri Askofu Minde akishirikiana na mkuu wa shirika na mapadri wa shirika walitoa mchango mkubwa wa mawazo na kutafuta wafadhili na marafiki mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki. Ni Askofu Minde ndiye aliyependekeza na kushauri kuwa katika kujenga nyumba zetu za malezi ziendane na viwango vya nyumba za mashirika yaliyotutangulia. Akiwa msaidizi wa mkuu wa shirika kimataifa na mwalimu seminari kuu ya Segerea, Askofu Minde alikuwa anakitembelea chuo mara kwa mara kuwatia moyo walezi na walelewa ili wasije kukata tamaa, kwani ni mfu pekee ndio mwenye haki ya kukata tamaa. Kutokana na udogo wa eneo, kwa kushirikiana na ndugu Kirongozi ambaye alikuwa anafanya kazi ardhi, tuliongezewa eneo la ekari 9 na hivyo kuwa na jumla ya ekari 15 za ardhi. Baada ya kuongezeka eneo la ardhi, tuliweza kuanzisha miradi ya kujitegemea kama ufugaji, bustani, kilimo cha migomba na matunda. Tukapata pia eneo la michezo mbalimbali. Chuo kiliendelea kukua polepole kwa kupokea waseminari kila mwaka. Kutokana na changamoto zilizokuwepo, walezi na walelewa waliweka maanani mambo haya manne. Mosi, ufunguo wa maisha ni kuzikubali changamoto. Pale changamoto zinapokwisha, hujua umekufa. Kwa vile changamoto hazijaisha, bado tupo hai. Pili, Kwa kutumia maneno ya Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa aliyesema hivi, napenda kuwakumbusha kuwa njia ya maendeleo imejaa jasho na vumbi. Tuzingatie utamaduni wa kupenda kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu na kujituma. Bidii ni mama wa bahati njema. Hakuna maendeleo bila kufanya kazi kwa bidii na kujitoa sadaka. Hakuna taji bila msalaba. Mafanikio yoyote ni taji la juhudi. Tatu, hakuna anayekupa kitu bila sababu, pasipo sababu. Kama yupo, kichwa chake au kwa kutumia lugha ya vijana wa siku hizi, dishi lake linayumba. Nne, Mungu kweli ni mwema. Akikupa chakula kigumu, anakupa pia meno magumu ya kukitafuna. Akikupa mzigo mzito, anakupa na mabega imara ya kubeba. Akikupa barabara yenye miiba, atakupa na viatu imara vya kutembea. Leo hii tunasherehekea jubilei ya fedha tukiwa na mafanikio yafuatayo yanayoonekana na yasiyoonekana. Nayo ni mapadri waliosoma hapa chuoni ambao wanafanya utume katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Hawa wanazalisha kiroho na kimwili. Jumla yao ni 65. Waseminari watakaoenda mwaka wa uchungaji mwaka huu ni 9. Chuoni watabaki 65. Waseminari ambao waligundua kuwa upade si wito wao wakaondoka wenyewe au kushauriwa kuondoka ni 50. Waseminari waliojiunga na majimbo nchini Tanzania na nje ya Tanzania na sasa ni mapadre ni 12. Wanaweza kuwa zaidi kuendana na mahesabu nilionayo hapa. Wanaweza kuzidi kidogo. Kuna waliochangia sana chuo hiki na wameshatangulia kwa Mungu. Padri Henry Mrema ambaye alikuwa ni mlezi na mwalimu Jordan University College, Mapadri Richard Kimeena, Leonard Odhiambo, Godfrey Temba na Novato Simbuya ambao walikuwa ni wanafunzi wa hapa chuoni. Frate Benedict Mambia, Frate Predigando Tarimo, Frate Pamfras Matao ambao walikuwa ni waseminari wetu. Ndugu Samuel Ntunduye ambaye alikuwa ni injinia. Mama Katarina Tarimo, Mama Birgita Olomi, hawa walikuwa ni wapishi wetu. Ndugu Majuto aliyekuwa mfanyakazi wetu. Ndugu Mmari ambaye alikuwa ni mjenzi. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Wapendwa, asiyelipa fadhila hatofautiani na mbwa mwitu ambaye mtoto wake aliokolewa na nyumbu katikati ya jopo la fisi wenye njaa. Badala ya kushukuru, mbwa mwitu akakusanya mbwa mwitu wenzake na kumshambulia nyumbu huyo kwa lengo la kumla. Wanachuo wa chuo cha malezi cha mapadi wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu na shirika kwa ujumla, baada ya kutafakari kwa makini na kuangalia zaidi waridi katika miiba na sio miiba katika waridi, tumetambua kuwa Mwenyezi Mungu ametembea na chuo hiki, amekuwa mwanga katika mapito yake na kujizawadia mema mengi. Kutokana na ukweli huu, anatushauri Mtakatifu Ambrosi kwa kutuambia hakuna kazi ambayo inahitaji kufanyika haraka kama kutoa shukrani. Ndicho tunachofanya sasa katika ibada hii ya misa takatifu. Shukrani ina nguzo saba. Nguzo ya kwanza ni kusifu. Nguzo ya pili ni kusema asante. Nguzo ya tatu ni kuonyesha mapendo kwa mtoaji baraka. Nguzo ya nne ni kukumbuka. Nguzo ya tano ni kuthamini zawadi. Nguzo ya sita ni kuonyesha unyenyekevu kwa mtoaji zawadi, na nguzo ya saba ni kuomba tena. Kumbe shukrani zetu zinabeba nguzo hizi zote saba. Hivyo leo kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa kumsifu kwa makuu aliyotenda katika chuo chetu. Yoshua bin Sira katika somo la kwanza ametuambia hivi: sasa msifuni Mungu wa wote ambaye hufanya makuu kila mahali. Katika ibada hii ya misa takatifu tunamsifu au tunamtukuza Mungu ambaye ametufanyia makuu kama namna yetu ya kuonyesha shukrani. Tunakiri na kutangaza hadharani kwa mioyo na midomo yetu kupokea neema na baraka kubwa na ndogo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tunamwambia asante sana. Kwa kutumia maneno ya Mtakatifu Agustini, tunamwambia Mungu kuwa midomo yetu isingeweza kukusifu leo, e Bwana, kama huruma yako isingekuwa imetutangulia. Kwa hiyo tunakusifu kwa ile ile zawadi iliyo yako. Asante sana yetu ya leo ni sala yetu nzuri ambayo tunaielekeza kwa Mungu na wenzetu. Tunapomshukuru tunaonyesha mapendo yetu kwa Mungu mtoaji wa zawadi na baraka kwetu. Lakini pia tunapomshukuru tunakumbuka na kutambua kuwa maisha hayawezi kuwa mazuri bila Mungu kuyafanya mazuri. Zaidi tunamshukuru kwa zawadi ya miito au baraka ya miito. Hakuna mwaka ambao tulikosa miito. Tunamshukuru kwa zawadi ya uwepo wa chuo hiki ambacho lengo lake ni kuwalea waseminari ili wawe mapadri wema na wazuri na wanaompenda Mungu kutoka moyoni kwa ajili ya kumtumikia na kuchunga kondoo wake. Tunapomshukuru tunakithamini chuo chetu, na kuthamini huku kunajionyesha kwa jinsi tunavyokitunza na kukitumia kwa namna ambayo inampendeza Mungu. Kipimo cha shukrani ya kweli ni namna tunavyotumia zawadi Mungu anazotujalia. Kwa unyenyekevu tunakiri kuwa yote mazuri katika chuo hiki yametoka kwa Mungu na kwa majirani zetu. Mwisho, tunapomshukuru Mungu tuna imani na matumaini ya kuendelea kupata misaada kutoka kwake. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwa chuo hiki pamoja na zawadi afya kwa wanachama wote wa shirika la mapadre kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwa kipindi chote cha miaka 25 ya chuo chetu na miaka 50 kwa shirika. Nimetaja zawadi ya afya kwa sababu afya ni kama fedha, huwezi kujua thamani yake mpaka utakapoipoteza. Mungu akikupa afya anataka uendelee kuishi, umpende, umwabudu, umsifu, umtukuze na umshukuru. Ndicho chuo chetu cha malezi cha shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu wanachofanya, na ninyi wageni mkishirikiana na sisi. Kiukweli, kutokana na neema na baraka na makuu aliyotutendea na anayoendelea kututendea Mwenyezi Mungu, tunasali pamoja na mzaburi na kusema ni neno jema kumshukuru Bwana. Katika somo la pili, Mtume Paulo ametuasa hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Kwa kushukuru tunakuwa Eukaristia au watu wa shukrani. Wapendwa, katika Injili tuliyosoma baada ya Mama Bikira Maria kutafakari kuhusu neema, baraka na makuu aliyomtendea Mwenyezi Mungu ambaye ni tajiri wa matajiri katika mambo yote mema na matakatifu, alihitimisha utenzi wake kwa maneno mafupi: kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu, jina lake ni takatifu. Na sisi katika jubilei yetu hii ya fedha ya chuo chetu tunapenda kuiweka sala ya Mama Bikira Maria katika mioyo na midomo yetu na kusema, kwa kuwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mwenye nguvu ametutendea makuu, jina lake ni takatifu. Tunamsifu, tunamtukuza, tunamwonyesha mapendo yetu, tunakumbuka, tunatambua, tunathamini kwa unyenyekevu, tunamwambia Mungu asante sana, asante, asante sana, asante mno, asante kabisa, asante milele. Kama walezi hapa na pale tulimkosea Mungu au tuliwakosea tuliokabiliwa kuwalea, na kama walelewa hapa na pale waliwakosea walezi, labda kwa kuzembea katika sala, kazi na masomo. Inawezekana pia tuliwakosea wafanyakazi wetu na wote tuliofanya kazi nao. Jubilei hii kwetu iwe ni nafasi mwafaka ya kumwomba Mungu msamaha, kwani tu wadhaifu. Kama Waitaliano wasemavyo, hata farasi mwenye miguu minne anaanguka, sembuse mtu mwenye miguu miwili. Kama tunavyojua, Mungu anafanya kazi kwa kutumia watu. Chuo kimekuwa kikikua polepole kutokana na misaada kutoka kwa viongozi wa shirika kimataifa na wa kanda ya Afrika. Misaada kutoka mapadri wa mashirika wanaofanya utume barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Waseminari waliojitoa na wanaojitoa katika kazi za kujenga chuo kwa ubunifu, kwa bidii zao katika sala, kazi na masomo. Misaada kutoka kwa mapadri wa majimbo mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Misaada kutoka mashirika ya kitawa yaliyotutangulia hapa Kola Morogoro, hasa shirika la Damu Azizi la Yesu, Precious Blood Fathers na shirika la Wakapuchini. Misaada kutoka masista wa shirika la masista wa kazi ya Roho Mtakatifu pamoja na mashirika mengine ya kitawa jimboni Morogoro. Misaada kutoka kwa wafadhili wa ndani na nje. Misaada kutoka wachoraji ramani za majengo yetu na wajenzi waliojitahidi katika ujenzi, tunapenda kuwaambia asanteni sana. Shukrani kwa alianza ujenzi hapa Padre Lucas Chacha, magombera waliofanya kazi tangu chuo hiki kianze na wasaidizi wao. Padre Charles Limo ambaye sasa ni mkuu wa shirika kimataifa, Padre Isidore Ndekumanya ambaye ndiye gombera kwa sasa. Wasaidizi wa gombera tangu chuo kianze, Askofu Beatus Urasa ambaye ni askofu wa jimbo Katoliki la Sumbawanga, Askofu Joseph Mlola ambaye ni askofu wa jimbo Katoliki Kigoma, marehemu Padre Henry Mrema, Padre John Bosco Msafiri, Padre Francis Malia, Padre Revocato Simbuya, Padre Thomas Marua, Padre Respiki Paulo na Padre Bene Ushayo. Kwa wote waliotusaidia, napenda kuwaambia hivi: leo itakapokuwa jana na jana kuwa juzi, juzi itasahaulika, lakini mlioyafanya hapa chuoni hayatasahaulika. Mtakatifu Agustini anatuasa kwa kutuambia, aminisha wakati uliopita kwa huruma ya Mungu, aminisha wakati wa sasa kwenye mapendo yake, na aminisha wakati ujao kwenye maongozi yake. Tumsifu Yesu Kristo.